Yes, dakika 90 za mchezo uliomkutanisha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambaye amekuwa ni mgeni wa mchezo akikaribishwa na timu ya Jwaneng Galaxy ya Botswana. Huko Botswana mchezo ndiko ulikopigwa na wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutoka draw ya bila kufungana 0-0 na timu hiyo ya Jwaneng Galaxy. Hii ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mchambuzi wa kimichezo George Ambangile ametoa tathmini yake kwa kile ambacho ameweza kukitazama dakika 90 za mchezo. Kipi hasa amekigundua kunako huo mchezo, draw draw ikihusika kati ya wekundu wa Msimbazi Simba na Jwaneng Galaxy? George Ambangile ameandika yafuatayo: Benchika atakuwa amejifunza baadhi ya vitu kadhaa kwa hawa wachezaji na timu yake, na bila shaka anajua sasa kuna kazi ya kufanya kuirejesha timu kwenye level ya juu. Simba Sports Club wakiwa na mali kwenye build up wanakuwa 4-2, yani nyuma wanne Kapombe, Inonga, Maloni na Zimbwe, huku mbele yao viungo wawili Ngoma na Kanuti. Faida na shida yake hii hapa. Akaanza kwa faida, akasema faida ya kwanza kwa kwanza na mfumo huo wa 4-2, Jwaneng ilikuwa ngumu kukabia juu kwa sababu Simba wapo wengi nyuma, maana yake Simba wanakuwa huru kuanza nyuma, hasa Inonga na Che Malone Fondoh. Lakini faida ya pili, hata ikitokea wanapoteza mpira basi nyuma hawapungui wachezaji watano, ndio maana hata Jwaneng wakitaka kufanya mashambulizi wanajikuta wapo wachache dhidi ya wengi wa Simba. Shida yake hii hapa pia ametoa, baada ya kutoa faida pia ametoa shida. Shida ya kwanza, Jwaneng walihakikisha Ngoma na Kanuti wasiwe huru kupokea mpira au hata wakipata wasipige pasi wakiwa huru. Hii inapelekea nini? Akaandika kwenye shida ya pili, Inonga na Che Malone wanalazimika kupiga sana mipira mirefu ambayo ni mkate na siagi kwa wachezaji wa Jwaneng. Anasema unawapa credit Jwaneng kwa jinsi wanavyojua kuzuia penalty box lao, box defending. Wanahakikisha ndani ya penalty box kuna wachezaji wasiopungua wanne na mbele yao viungo wawili wa kuokota second balls. Nafikiri Jwaneng walikuwa pengine wanasubiria mipira iliyokufa au counter attacks, lakini kwa bahati mbaya kwao Simba walikabiliana nazo vizuri. Note namba 1, Simba kuna nyakati hasa kipindi cha kwanza walifanya pressing vizuri kuwalazimisha Jwaneng kupiga mipira mirefu na kuipoteza. Namba 2, Jwaneng ni kama vile walifanya kama tusipofunga basi tusifungwe. Namba 3, maamuzi sahihi yaliwaathiri Simba. Kuna nyakati nyingi walikuwa katika maeneo sahihi lakini maamuzi mabaya. Namba 4, Onana da sijui shida confidence au akaweka na swali pia kwa Luis Jose Miqueson ambaye toka amerejea bado kiwango chake ambacho mashabiki wengi na wadau wa mpira wanaokijua bado hakijarejea katika hali yake ya kawaida. Namba 5 amesema Baleke ni kutuliza kichwa tu. Namba 6, yule golikipa wa Jwaneng anatawala eneo lake vizuri sana. Na full time Jwaneng Galaxy 0 Simba Sports 0. Hii ndio tathmini ya George Ambangile katika dakika 90 ambazo amezitazama za mchezo huu wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy akiwa ndio mwenyeji wa mchezo akimkaribisha wekundu wa Msimbazi Simba na draw ikaweza kuhusika. Kama hujatazama mpira, nikukumbushe tu kikosi leo ambacho kimeanza cha kocha mpya Benchika, ambapo kimekuwa na mabadiliko baadhi, huku Clatous Chota Chama akiwekwa bench. Ayub Lakididi alisimama katika lango. Tunajua pia Aishi Manula hajasafiri na kikosi kuelekea Botswana. Kapombe kama kawaida na Mohamed Hussein pia alianza kama kapteni wa mchezo. Henock Inonga na Che Malone Fondoh pia walikuwepo pale, bila kumsahau Ngoma alikuwepo pale kwenye kikosi cha kwanza. Kibu Dennis Kibu D pia alikuwepo. Kanuti pia alihusika. Baleke pia alikuwepo kwenye ushambuliaji. Ntibazonkiza pia alikuwepo, bila kumsahau Onana ambaye amezua maswali mengi kutokana na kiwango chake toka ameweza kusajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na watu wengi wanaona bado kama kila ambacho walikishuhudia. Onana tunakumbuka alikuwa MVP kule alikotoka, lakini bado hajaonyesha makali yake na maswali mengi yanazidi kujiuliza kwa watu wengi. Hiyo ndio tathmini ya dakika 90 za mchezo. Kwa shabiki wa Simba au shabiki wa mpira ambao umetazama mchezo pia, unaruhusiwa kutoa maoni yako kwa kile ambacho umeweza kukitazama. Kipi hasa wekundu wa Msimbazi Simba walipaswa kukifanya? Maana ilionekana wa nafasi kubwa, kama umetazama mchezo, walimiliki kwa asilimia kubwa sana kuliko Jwaneng Galaxy, lakini eneo la mwisho la kumalizia maamuzi yalikuwa ni mabovu sana.
Na kupelekea mechi kutamatika kwa 0-0. Naitwa Salome Naftali, ndio wananiita hivyo. Unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, zaidi usiache kusubscribe kama bado hajaweza kufanya hivyo. Lakini pia asante wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Big up sana kwako. Hapa ndio sehemu ambayo utajipatia taarifa mbalimbali za kimichezo kwa uharaka zaidi, lakini pia zenye uhakika, lakini pia uchambuzi mbalimbali wa wachambuzi wa kimichezo utakufikishia hapa, na mengi mazuri yanakuja. Endelea kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV. Instagram unanipata kama official Salome Naftali, inapatikana hivyo. Asante sana kwa kutuchagua Mtanange TV, karibu sana.